Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya kipekee kwa upande wa Haruna Niyonzima na siku ya kipekee kwa mashabiki wa Yanga kumwaga kiungo wao ambaye alikuwa ni hatari ndani ya klabu ya Yanga. Ameitumikia kwa miaka kadhaa na ametoa mchango mkubwa ndani ya Yanga, hivyo anastahili kupewa hiki ambacho anapewa siku ya leo. Anaagwa lakini ni kifalme. Kocha Nurdini Nabi kwenye mchezo wa leo amekuja na kikosi hiki. Faruku Shikalo atashikilia lango. Mchezo mwingine, siku nyingine, wiki nyingine, Faruku Shikalo anasimama kwenye lango kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Nambari 2 ni Paul Godfrey. Kocha Nurdin Nabi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ihefu amempa nafasi bwana mdogo Paul Godfrey aweze kuonyesha kile ambacho anacho. Hii leo atacheza nambari 2. Lakini pia nambari 3 ni Adeyum Saleh. Nani asiyefahamu ubora wa Adeyum Saleh kwa sasa hivi? Tayari amekuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga tangu Yasini Mustafa apatwe na majeraha, hivyo anaendelea kucheza nafasi hiyo. Nambari 4 Abdara Shaibu Ninja. Abdara Shaibu Ninja anaaminiwa hii leo na kocha Nurdin Nabi baada ya kuwa majeruhi kwa wiki kadhaa. Hii leo anarejea kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Kocha Nurdin Nabi anamwamini moja kwa moja. Lakini pia wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha ndani ya Yanga atakuwepo kwenye eneo ambalo tumemzoea siku zote. Bakari Nondo Mwamnyeto, moja ya mabeki hatari ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, anaendelea kusimama kwenye eneo hilo. Lakini pia wakati huo kiungo mkabaji atakuwepo Mukoko Tonombe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ameonyesha kwamba yeye ni mpambanaji. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia kiungo chake, kiungo wa juu ambaye atacheza ni Faisal Salum Toto. Kiungo cha juu atakuwepo Fei Toto, mmoja ya kiungo ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Ana kila kitu ambacho amekionyesha ndani ya Yanga msimu huu, hivyo atashikilia nafasi hiyo. Lakini pia atakuwepo na Haruna Niyonzima ambaye hii leo ndio siku rasmi ya kuagwa ndani ya Yanga. Haruna Niyonzima anaanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia kama kawaida atacheza kwa dakika kadhaa, baadaye wachezaji mashabiki watasimama kumpigia makofi kutokana na msaada mkubwa ambao ameutoa ndani ya Yanga. Lakini pia Saidi Ntiba Zokiza atakuwepo winga wa kushoto, lakini pia wakati huo akiwa anacheza kushoto, Yacouba Songne atakuwa kulia. Yacouba Songne tunafahamu bora wake, tunafahamu umahiri wake. Hii leo atacheza kwenye eneo hilo. Lakini pia wakati huo Fiston Abdul Razak kwa mara nyingine tena anaaminiwa na kocha Nurdin Nabi. Ni kama vile kwa upande wa kocha Nurdin Nabi amekuwa ni chaguo la kwanza, lakini bado uwezo wake haujamfanya awe anaanza moja kwa moja kwenye michezo yote, lakini hii leo anarejeshwa kwenye kikosi cha kwanza. Nirejee kikosi: Faruku Shikaro nambari 1, 2 Pogo Difrey, 3 Adeyum Saleh, 4 Abdara Shaibu Ninja, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Mukoko Tonombe, 7 Yacouba Songne, 8 Feitoto, 9 Fiston Abdul Razak, 10 Haruna Niyonzima, 11 Saidi Ntiba Nzokiza. Na hicho ndicho kikosi cha Yanga kinachoanza kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ihefu. Kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga, je, watatoboa mbele ya Ihefu? Na tunafahamu pia Ihefu wako kwenye hatua, kama wakipoteza Watakuwa wanajengea mazingira ya kushuka daraja. Toa maoni yako kwa kikosi hiki Yanga hapo baadaye itakuwa ni ngapi ngapi? Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.